Ina maana hata kama akiwa amelala yeye ndani, inakuwa ni vigumu sana kugundua kwa haraka kama nje kuna mtu, kwa sababu ile nguvu ya zindiko ninaipunguza mimi mwenyewe. Basi baada ya hapo nikaa nimekwenda kugusa ule mlango kufungua. Nilipogusa mlango kweli hivyo kwa umefunguka, nikaingia ndani kawaida, yani naingia kawaida, nikaingia. Nilipoingia, kwa sababu bana, kwa mshirikina mwenzako siku zote usijifanye mjuaji eti mzee wa kupotea potea, unatokea ukutani, unapotea, unatokea kwenye kona. Kuna watu ni wabaya, hawafanyi hiyo michezo. Kaa nimeingia, kaingia mpaka sebuleni, ni usiku, muda umekwenda, watu wamelala. Yule bwana alikuwa na familia pale, alikuwa na watoto kama, alikuwa na watoto watatu, alikuwa na mke, alikuwepo yeye pia na mama mkwe wake, mama wa mke wake, walikuwa wakiishi pale pale. Kwa hiyo nilipofika pale kwa yule bwana, nikakuta amelala yeye, mke wake, mtoto mdogo yuko katikati. Sasa nilipofika mimi nikachukua yule mtoto nikamweka upande wa mama yake huku, afu nikamgeuza yule bwana. Nilivyomgeuza yule bwana, amelala kabisa huko fufufu, kwa sababu ile dawa ambayo nimeimwaga mimi nje pale, wote wamelala fofofo ya. Nikamgeuza yule bwana, nikamgeuza tena mara ya pili, nikamtoa kwenye kitanda, nikamshusha chini. Washirikina ndo michezo yao. Nikambilingitisha kama mara tatu hivi, nikamrudisha tena hivi kama mara tatu. Nikaona hashtuki, nikabeba nikaweka begani pale pale sana, nikanena maneno yangu, nikatoka mule ndani, nikatokeza nje, nikamlaza pale kwenye shingo ya fisi kwa juu hapa hivi mgongoni, nikamlaza pale na mimi nikakaa. Tukaondoka moja kwa moja na yule fisi. Zoezi halikuchukua muda, kwa sababu ni mtu wa kwanza tu ambaye nilikwenda kumjaribia akawa ni mlaini, mwanachama wa kawaida. Nilipofika kule sasa, nikamlaza pale chini, kazimia, nikamlaza pale chini. Sasa yule mtu mimi sikumuua, ila sasa kitu kilichokuja kumuua ni ile mizimu. Ile nimemfikisha, nimemweka tu pembezoni mwa mto hivi kwenye mchanga. Ile mizimu ya ule mto au yale mapepo yaliokuwa yanaishi kwenye ule mto yalikuwa yanakuja kwa mithili ya mvuke siku zote. Yaani anaweza akaja kwa mithili ya mvuke au yakaja kwa mithili ya ukungu, kama moshi moshi yani. Ndio njia zao ambazo wanazitumia kutembelea na ndio mionekano yao. Walivyofika ule mvuke ulivyojikusanya kufika pale, ulijikusanya ikawa kama wingu pale juu, pale pale juu ikawa kama vile wingu fulani la mvuke. Alafu sasa ikagawanyika, vikagawanyika vipande vitatu. Vile vipande vitatu vya ule mvuke ikatokezapo sura za watu, ila zile sura sio sura halisi ambayo unaiona ina ngozi na ina macho. Unaona ni muonekano wa sura, taswira fulani inajitengeneza ya sura na zinaongea zote, midomo inacheza, lakini sasa mdomo unapokuwa ukicheza, ndani ya mdomo ukiwa unachama unaona kuna kiza tu. Yaani ni kama imagination hivi, yani mambo ya kishirikina hayo. Wakaanza kuzungumza, wakaniambia sadaka uliyoleta japo haina nguvu sana, lakini inatutosha kwa sababu tuna muda mrefu sana hatujapata damu. Kwa hivyo bana, tunakushukuru kwa kazi nzuri uliyoifanya, tunakuomba uondoke. Mtihani wako wewe na sisi bana tumeshamalizana. Sasa wakati wanaongea pale, mimi naona huyu mtu ambaye nilikuwa nimemlaza hapa chini anabadilika rangi, mbona anakuwa mweupe vile vile ni mzima, alafu anafurukuta, ni anakuwa kama vile anaugulia maumivu fulani. Kuna maumivu ambayo mtu anaweza kaa anayasikilizia, yani maumivu ya moyoni yale. Yaani ni mtu naona kabisa anafurukuta, anahema, anapumua kwa shida, kama vile tumbo lake pumzi imeisha, alafu anabadilika, yaani muonekano wake unabadilika, anakuwa mweupe, anakaukiwa damu. Kabla ile tukio halijamalizika pale, mimi nikaa nimeondoka. Nimepiga hatua kadhaa kwenda mbele, nika stop, nikarudi, nikasema hapa ngoja nirudi ili nije nisubiri wamalize kumnyonya damu, nipoteze ushahidi. Huyu mtu anatakiwa nimteketeze hata kwa moto wa kichawi. Nilivyorudi pale, wakaniambia wewe ondoka, huyu tukimaliza tunamchukua tunamuingiza humo, ana kazi yake. Kazi yake? Kazi yake kazi gani? Sasa alivyoniambia na kazi yake, nikakumbuka miaka ya nyuma Kuna mtoto wa rafiki yake na baba yangu mimi aliwahi kupotea katika mazingira ya kutatanisha, na akaja kuonekana amekuwa mwehu na mpaka akaja kuuawa. Kumbe huu mwili ambao niliuacha pale mtoni na yale mapepo ya mtoni, yale ndo huwa mapepo ambayo huwa yanawafanyaga watu wanakuwa wehu. Ndo kule kule watu wanaenda wanaomba, mtu anaenda anaomba pale mtoni, bana, mimi nataka fulani awe kichaa, ameniibia labda hivi na hivi na hivi, nataka awe kichaa. Kwa hiyo wanakuomba kitu, ukikitimiza kile kitu wanafanya kazi yako, wanamweusha kweli, mtu anakuwa mwehu, au anaweza wakamtumia labda kwa kumfanyia jambo lolote wanalotaka. Basi mimi nikaondoka, fika nyumbani kwangu nikaa nimeketi. Sasa nikaona hapa nimemaliza kila kitu, shughuli imekwisha. Lakini kumbe kutoa sadaka si mwisho wa matatizo. Kutoa sadaka yangu ile ambayo nilitoa pale mtoni ndo mwanzo wa shida. Yaani mimi kwangu ndo nimejiletea matatizo sasa. Mwanzo nilitamani ushirikina kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa mama wa kambo, lakini nikajikuta naingia kwenye vita ambazo mwenyewe nilikuwa sitarajii. Ushirikina huu. Ushirikina unamnogesha mtu pale unapoingia lazima ukunogee. Basi baadaye nikiwa nimekaa nimetulia sasa, nikaona ngoja hata nipate muda kidogo nilale, kwa sababu nikilala naona kama kitanda hakieleweki, yani kitanda hakilaliki, yani nikilala nageuka geuka nageuka geuka kama vile kuna vitu vinanitembelea, yani kitanda hakilaliki. Basi baadaye usingizi ukanichukua, nikasinzia. Nilipokuja kuamka asubuhi toka nimekwenda kwenye harakati tu za kawaida, mishemishe za shamba za kawaida kule kule Geita, kwa sababu nilikuwa nishaanza hadi kilimo cha kukodisha maeneo, nakodisha eneo, labda eneo linakodishwa 30,000, 25,000 au 50,000. Unakodi eneo la kawaida tu, unafanya kilimo chako kwa ajili ya chakula. Nimekwenda shambani kwangu kule. Sasa nilipofika shambani nilikuwa nimekwisha kulima mahindi na mahindi yalikuwa yameshakuwa yamefikia hatua ya kuanza kutoa mbelewele. Nikizungumza mbelewele kuna watu wanaelewa. Mbelewele ni zile ndevu za mahindi. Hindi linapoanza kukomaa linatoa zile ndevu. Sasa nikakuta cha kushangaza, shamba zima kuanzia mwanzo mpaka mwisho mahindi yamekauka, yani yamekauka, yani unajua kukauka ni kama mtu alipitisha moto pale. Yani ni mahindi yamekaushwa, yani ni kama jua vile lilishuka kidogo likaongeza ule mvuke wake likachoma lile shamba. Mahindi yalikauka yote. Kile kitu kilinishtua sana. Mahindi yangu yote yamekauka. Sasa nilikuwaga nimepanda mahindi nimechanganya na maboga mule chini, kuna mamumunya. Nilivyoingia mule kuangalia maboga nakuta yani majani yale ya wanaitaga msusa, majani ya maboga yale yameliwa na wadudu, yani yametoboka toboka kiasi kwamba mpaka yale maboga yenyewe yameshaoza. Nikachukua kisu nikakata boga moja, kulikata boga moja, huwezi amini, ndani nakutana na wadudu, nifunza, yani chakula, yani lile shamba halifai, limetiwa laana. Sasa nikashindwa kuelewa hii laana imetoka wapi. Nikamganga, sina mtaalamu, sina mtu yote ambaye ananizidi uchawi ambaye ninamfahamu anaweza akanisaidia kuona hayo maono, kitu kilichotokea kwenye shamba langu. Sina. Sasa nafanya nini? Ikanibidi nitoke pale, nikaenda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya yule mzee ambaye niliwahi kumtoa kwenye kiti cha uongozi. Nafika pale kwa yule mzee, ilikuwa ni mchana, nikamsalimia vizuri tu kwa wema tu, nikamwambia mzee, shambani kwangu kuna shida kidogo. Tena inaweza ikawa sio shida kidogo, inaweza ikawa ni shida kubwa zaidi ambayo inaweza ikaja kusababisha hata nyinyi pia ikawakuta pengine. Yule mzee akaniambia, shida iliyokukuta wewe sisi haiwezi kutukuta kwa sababu wewe umeyataka mwenyewe. Mtu uliomchukua kwenda kumtoa sadaka huko mtoni hakuna asiyejua. Sisi sote ni washirikina, tunajuana, tunapokuwa kwenye kikao tunajuana. Sasa utanificha nini mimi? Kaambia mzee, samahani sana, naomba unisamehe. Mimi kutoa sadaka kiukweli kwa yule mtu haikuwa nia yangu mimi, ila ilinibidi nifanye vile kwa sababu nisingefanya vile na mimi pia ningekufa. Yule mzee akaniambia ni sawa, ulihofia maisha yako, Lakini vipi kuhusu maisha ya mtu ambaye umemtoa sadaka na ana familia? Nikamwambia kiukweli mzee, kuhusiana na hilo naomba usinilaumu. Usinilaumu kabisa, kwa sababu na yeye pia alikuwa ni mshirikina ambaye alikuwa ashatenda matendo maovu, ameshaua watu, ameshafanya vitu vingi vya hatari. Kwa hivyo kuondoka yeye sio tija, kwa sababu hata mimi mwenyewe nishazika wengi tu. Tukawa tumezungumza pale kama, lakini sasa mzee, tuachane na hayo. Shambani kwangu mimi nimetiwa laana, shamba langu lote limemwagiwa laana lote, yaani ile ardhi inakausha mazao. Yule mzee akaniambia aliyefanya hicho kitendo mimi namfahamu, ila siwezi kukuambia. Ni mtu ambaye ni hatari sana, yuko hapa hapa Geita, ila siwezi kukuambia. Nikamuuliza huyo mtu yuko Geita hapa, yuko sehemu gani? Yule mzee akaniambia ukitoka hapa Geita, kwa sababu sisi tulikuwa kwenye kijiji fulani, ni Geita vijijini, kuna kijiji kingine kinaitwa Kasamwa, huwa kipo Geita hapo hapo Kasamwa, kabla nafikiri ni kabla ukiwa unatokea barabara la Busisi, barabara ya Busisi hiyo ni kabla hujafika Geita mjini, ndo unakutana na Kasamwa. Akaniambia huyo mtu anaishi Kasamwa. Nikamwambia Kasamwa? Akaniambia yeye. Akaniambia Kasamwa huwa naisikia sifahamu. Akaniambia kipindi wewe unakuja Geita ulipita Kasamwa. Yule mtu anaishi pale ni mshirikina ambaye ni hatari sana. Uliyemuua ni rafiki yake ambaye walikuwaga ni washirikina, walikuwa ni wanachama kwenye chama kimoja Kasamwa. Alafu huyu bwana uliomuua wewe, uliompeleka kumtoa sadaka, alikuwaga ni mtu ambaye alikuwaga na uongozi kwenye anga ya Kasamwa. Sasa wewe umemtoa, yule ni rafiki yake, kwa hiyo amekuja kulipa kisasi, kajua direct ni wewe, na amekuja kumwaga dawa. Ile dawa bwana aliyokuja kumwaga pale, mzee akaniambia ile ni dawa ambayo huwa ni hatari, ni dawa ambayo hata ukimwagia mtu kwenye miguu yake, miguu inaharibika. Ina maana kama ni fungus, ukimwagia mtu anatokewa na fungus. Kuna watu wanaumwa magonjwa ya kulogwa, mtu unakuta ana mafungus miguuni yasiyopona, ni magonjwa ya kutupiwa mengine hayo. Unakuta ile dawa imechanganywa na chumvi magadi, chumvi ya magadi huwa inachanganywa na vitu vingine ambavyo siwezi kuvitaja hapo. Kila mtu anafahamu magadi huwa ni dawa la pengine baadhi ya watu wanaweza kuwa wanafahamu magadi ni dawa. Sasa ile dawa yule bwana alivyokuja aliipuliza kwenye shamba langu, shamba zima lilisambaa ile poda ambayo imechanganywa na ile dawa aliyoichanganya na magadi. Kwa hiyo akaikausha ile ardhi, mazao yote yaliyokuwa pale yote yalikauka yote, mpaka wadudu waliokuwa pale, sisi simizi waliokuwa mazingira yale walikufa wote. Lile jambo kwa kweli lilinishangaza ndugu mtazamaji, nisikudanganye. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mshirikina, lakini pale kiukweli nilivuta pumzi kwanza, nikavuta pumzi, nikafikiria lile swala. Basi baada ya kuniambia yule mzee vile, sasa ikabidi ni wazi sasa, inabidi nisafiri kuelekea Kasamwa. Lakini kabla sijafikiria kuelekea Kasamwa, nikasema ngoja kwanza niende pale mtoni nilipotoa sadaka, pengine wale wanaweza wakawa wana elimu kubwa kwenye mambo ya giza haya, wana muda mrefu, wanaweza wakanielewesha kitu. Nikatoka moja kwa moja mpaka pale kwenye ule mto ambako niliwapelekea sadaka. Nilipofika pale niliita, niliita ita na wewe, yani niliita, hakuna hata mmoja aliyejitokeza, hakuna hata yani hata ile ishara ambayo nilikuwa nikiiona ya mvuke unakuja juu ya maji, sikuona ile ishara tena. Nikatoka nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani sasa nikawa ni mtu ambaye ninaishi kwa wasiwasi, maisha yangu naishi kwa wasiwasi. Nilikaa ndani ya muda kama wa mwezi mmoja kama na nusu pale, maisha yangu ya kawaida yakiendelea, huku nikiendelea na harakati zangu za ushirikina, kuhudhuria kwenye vikao, lakini sikuona kwamba kuna tatizo lolote ambalo lilinikuta. Sasa kile kitu baada ya kutokea vile nilijisahau. Sasa mimi nilipojisahau kwamba nina vita na mtu ambaye nisiyemjua, siku moja nikiwa nimeketi pale pale nje kwangu, nimeketi kwa kwenye kiti changu, nioga na kiti cha kukunja na kukunjua, cha kuegemea cha mbao, nimekaa pale napiga zangu miruzi tu, napiga miruzi, napiga miruzi, nikashangaa sasa ile miruzi ninayoipiga inajirudia.
Nikipiga mluzi unajirudia usiku, nikipiga mluzi unajirudia. Ndio maana wanasemaga ukienda kwenye mambo ya kiimani tena bana, wanasema kupiga miluzi usiku ni vibaya, kwa sababu mluzi ni kitu kibaya sana kwa usiku. Mluzi unajirudia, nikipiga mluzi, mluzi unajirudia, alafu unakojirudia ni mbele mbele. Sasa mbele yangu mimi kulikuwa na vichaka kichaka, alafu katikati ndo kuna kanjia kakwenda kuipata barabara ya mtaa. Ikabidi nisimame, nikaingia kwanza ndani, nikachukua tochi, nikatoka na tochi kikawaida. Sasa nikamulika, nani ananiigiliza kupiga miruzi? Kaenda namulika tochi, mulika tochi. Nilipofika mbele kidogo tu nikasikia kitu kimefurukuta kwenye kichaka, kinaonekana ni kitu kikubwa sana, hakina kishindo, lakini sasa utembeaji wake ni kama kitu kinajiburuza. Ina maana nasikia chini kitu kama majani yana miti miti inavunjika, vijimiti vidogo vidogo, visanzu visanzu wanasemaga vinavunjika, kama kuna kitu kinajinyoosha kinakatiza mule. Ikabidi nitoke mkuku mbio mbio mpaka mlangoni kwangu. Sasa nikashikilia mlango ile, nataka niingie nijifungie ndani. Nimesimama mlangoni, nikashangaa kuna mtu kanigusa bega. Nilipokuja kugeuka nyuma, huwezi amini, ndani kwangu mimi mwenyewe mshirikina, kaingia mshirikina mwenzangu, tena amekuja kwa kupotelea huko alikokuwa kwenye vichaka na akatokea ndani. Hapo ndo nilipoamini kweli mimi nguvu sina, kuna washirikina wana nguvu. Akatokea kwenye ukuta ndani kwangu, akanisogelea mpaka mlangoni. Mimi naangalia sasa atokee kule, huyu anayetokea kwenye vichaka nani? Naguswa bega, kugeuka hivi nakutana na mtu simjui, ila yeye ananijua. Alivyoniona akanitaja tu jina. Alivyonitaja jina, akaniuliza si ndo wewe? Nikamwambia ndio, ndo mimi. Wewe ni nani na umefuata nini kwangu? Sasa na mimi pale pale nikapandisha nini? Tempa. Wakati tunabishana bishana maneno ya hapa na pale, nikawa nimenena maneno fulani kabla hajagundua na kabla hajaniona, nikawa nimeiita fimbo yangu ile ambayo nilipewa na yule babu wa Kigoma kule. Nikaiita ile fimbo ikawa imekuja mkononi. Alafu nikamwambia njoo tuzungumze. Tukateremka kutoka pale kwenye mlango, tukatoka nje kabisa, tukasimama nje. Tuliposimama nje, nikaizungusha ile fimbo yangu, nikanena maneno fulani, alafu nikaigonga chini. Nilivyoigonga chini, ilitokea kitu kama upepo fulani ambao ulisambaa, yani ule upepo ulisukuma mchanga kwa umbali mdogo, yani umbali mdogo kama hatua mbili hivi, mchanga ukasukumwa pembeni. Na maana pale nikawa nimetengeneza kitu kinaitwa uzio. Hata tuongee kwa sauti ya kelele aje, binadamu wa kawaida hawezi kutusikia. Hata mshirikina ambaye yuko pembeni kidogo au jirani, labda jirani kuna mshirikina, hawezi kusikia mazungumzo yetu. Ile ikawa ni siri sasa. Nikamwambia bwana, naomba unisamehe. Nikaanza kujishusha sasa, naomba samahani. Yule bwana akaniambia, mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kukuua, sijaja kwa ajili ya samahani, sijaja kwa ajili ya kitu chochote. Yule bwana pale pale macho yake yalichenji. Mimi naomba samahani, ila macho yake yakabadilika yakawa mekundu pale pale. Baada ya macho yake kuwa mekundu, yule bwana akaninyoshea mkono wake, ule mkono ulikuwa unatoa mvuke, akaninyoshea ule mkono. Alivyoninyooshea ule mkono akawa amenishika kwenye koromeo kimbalimbali. Sasa hiyo hajanisogelea, akanishika kwenye koromeo, akanibinya, akabana, nikaanza kuhisi kabisa koromeo sasa hili linang'oka, hili koromeo hapa linatoka. Yaani huyu jamaa sasa ananiua kwa maumivu ya kikawaida ya kibinadamu. Kaona wewe huwezi kuniua kihivi. Sasa wakati ananinyonga mimi nimeshikilia fimbo, ile fimbo nikawa nimeisogeza usawa wa shingo yangu hapa. Nikawa nimetengua ile dawa, ile nguvu yake, nikawa nimeitengua ikawa imerudi kwake. Ilivyorudi sana mimi nikaona nisiwe mnyonge. Nikanyoosha fimbo yangu ile, nikainenea maneno, nikatoa skadi, ikawa imemgonga kwenye kifua yule bwana. Ilivyomgonga kwenye kifua akawa amedondoka chini. Sasa cha ajabu na cha kushangaza, yule bwana alivyodondoka chini akajigawa mara tatu, wakawa watu watatu ambao wanafanana. Sasa pale ndo aliponimaliza na kunifanya yani na kujiona mimi kumbe sina kila kitu, sijui chochote katika ushirikina. Akajigawa mara tatu, alafu akawa anapotea potea, yani amejigawa mara tatu na anapotea potea. Ina maana wewe ukienda kumfuata wa mbele anapotea, unashangaa wa nyuma anakuja anakugonga, anakupiga. Sasa nilichokifanya na mimi nikaona hapa nisiwe mnyonge, nitakufa kizembe.
Nilizungusha ile fimbo yangu pale, nikanena maneno fulani, ikaja kimbunga. Nilifyatuka pale, huwezi amini ndugu mtazamaji, nikatoka na kile kimbunga, nilipotea. Yaani nilikuja kudondokea sehemu mimi ambayo sijui niko wapi, sielewi, yani sijui, yani sielewi chochote kile, na nimezimia kwanza. Baadaye nakuja kupata fahamu, fahamu zinanijia, najikuta niko kwenye uwanja fulani. Ule uwanja unaonekana ni uwanja ambao watu wanachezea mpira. Yaani nimelala pale, niko chali, yaani nimelala chali, macho yangu yanaangalia juu. Sasa nimekuja kufungua macho hivi, naangalia juu, kiza, sio ni kitu kama vile kipofu yani. Kwa muda baadaye macho yakaanza kupata ule uono, akili sasa ndo zikaanza kunirudia, niko wapi hapa? Naanza kuangalia sasa mazingira yale, hapa niko wapi na nimefika fika vipi tena hapa? Kwa sababu kule mimi si nilipotea kule, sasa nimepotea kule, huku tena ni wapi? Sasa vile vitu mimi sijui, lakini kikawaida unapotaka kupotea mshirikina, labda unataka nipotee hapa nitokee kwenye nyumba ya fulani, unanuia maneno, napotea hapa natokea kwenye nyumba ya fulani, na ni kweli ndo kitu ambacho kinachokuja kutokea. Sasa mimi pale nilijiwahi kupotea kwa haraka haraka kwa kuogopa ile vita, yule bwana angeniua. Mtu anajigawa mara tatu tatu tena. Nikawa nimekimbia bila kunuia sehemu gani na kwenda, nikajikuta nimeangukia hiyo sehemu. Sasa nikaanza kuanza sasa kuwaza sasa tena huko niko wapi? Maisha yangu yamekuwa ni mtu wa kutangatanga na lukaluka tu. Age imekwenda, umri unakwenda, miaka inazidi kusogea, naendelea kutumikia ushirikina, miaka inazidi kwenda mpaka nikajikuta nishaga kuwa sasa, yani kipindi hicho vita natokea yule bwana, mimi hapo ni kijana, sababu muda miaka inasogea na kazi za ushirikina zinaendelea na bado nimo tu yani kwenye chama hivyo hivyo, lakini bado sijafikia malengo. Yani kwenye ushirikina kuna mchezo fulani ambao unatafuta kitu ambacho wewe ukijui, au unatafuta mafanikio ambayo wewe huyajui, ndio mchezo wa kishirikina. Kwa hiyo utajikuta mpaka unakufaga umepotezaga muda. Basi sasa baada ya pale nikainuka kwenye ule uwanja nikasogea mbele mbele kidogo kuangalia kusoma. Nikasoma ni shule ya msingi ambayo ipo wapi? Iko Bariadi kule. Ni uwanja ambao ule uwanja bana huwa unatumikaga pia na washirikina, kwa sababu ilikuwa sio rahisi kudondokea kwenye uwanja wa kawaida au kwenye viwanja ambavyo vinafanyikiaga makongamano ya Injili. Hapana. Sasa nilipodondokea ni uwanja ambao washirikina wenzangu ndio huo wanautumia siku zote, ndio hivyo, utakakoegemea ndiko huko huko, kiegemea huku na huko huko. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye ushirikina, nikajikuta msaada nilioupata wa kutoka kule wakanitupa kwenye uwanja wa washirikina wengine, ila ni Bariadi. Sasa nikawaza nimerudi tena Bariadi kuangalia hii Bariadi niko wapi huku. Nikasogea kwenye ile shule kuangalia vizuri, nikagundua aha, sawa. Sasa ikabidi sasa niwaze tena kutoka pale ili nielekee mbali kidogo na ile shule, mbali na maana ni nje ya mji kidogo, vijijini kabisa. Basi nikaanza kutembea sasa. Hapo nguvu sina, yani nguvu zimeniisha, yani siwezi hata ile sauti ile nguvu ya kutoa sauti kunena maneno fulani, nipotee nitokee sehemu fulani kwa ajili ya kurahisisha umbali, hizo nguvu sina. Fimbo yangu yenyewe nimeishikilia, lakini yani nikizungumza kitu chochote ile fimbo haifanyi, ina maana haifunction chochote, nguvu hazipo kwa muda huo, yani sijielewi. Ikabidi nitembee, nikatembea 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 umbali mrefu kidogo, nikafika sehemu nikakuta kuna mzee mmoja anaishi. Yule mzee alikuwa akiishi na ni mzee ambaye alikuwa ni maarufu kidogo pale kijijini. Alikuwa akiishi na watoto wake, alikuwa na watoto wa kiume top. Mtoto wa kiume alikuwa nao watoto 8, ila sasa kila mtoto alikuwa ana mji wake. Yule mzee alikuwa ni tajiri sana yule, alikuwa na ng'ombe wengi. Yule mzee akaniambia, kijana, karibu. Mimi nikamwambia asante mzee, kiukweli mzee wangu, mimi kuna shida imenipata. Mimi nimekuja kutafuta maisha huku, lakini sasa sina ndugu, nikamdanganya yule mzee. Mzee akaniuliza, na hii fimbo vipi? Wewe kwani ni kijana mdogo unatembeleaje fimbo na wewe sio mzee? Nikamwambia hii fimbo bana ni urithi kutoka kwa babu yangu, alinirithisha, ni mambo tu ya kimila kawaida. Kwa Wasukuma ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana, yani kukuta hata kijana mdogo anatembea na fimbo, swala la kawaida. Basi yule mzee akaniambia karibu, ila sasa kijana wangu, kiukweli mimi maisha yangu siwezi kukaa na kijana, labda cha kukusaidia, ngoja nipige simu kwa kijana wangu mmoja ambaye ninamwamini anaweza kukupa hifadhi ukaishi kwa muda huu ambao bado hujapata mwafaka wa maisha yako. Nikamwambia sawa. Yule mzee akawa amepiga kweli simu, na yule mzee nilimshukuru sana, na ile ni kwa sababu tu tulikutana sote ni kabila moja. Akapiga simu kwa kijana wake bana, akaanza kumuuliza olehe sokaya hapo, maana yake akamwambia uko wapi, njoo nyumbani, na shida na wewe huku. Yule kijana wake akawa amekuja. Alipofika pale akanikuta sasa mimi niko pale nimeketi mgeni sasa. Alipokuja pale yule mzee akamwambia bana, huyu kijana amekuja kutafuta maisha huku Bariadi hivi na hivi na hivi. Akamuelezea katika mazingira ambayo nilimwambia ni mtafutaji tu kama mlivyo nyinyi nini hivyo. Yule bwana akaniambia bana, twende nyumbani kwangu pale, nina nyumba mbili nimejenga. Kuna nyumba moja kubwa na kuna slope. Kwa hiyo unaweza kuwa unaishi kwenye slope. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Yule bwana akanichukua akanipeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Usiku huo huo fika nyumbani kwake pale, nikaa nimeketi, akatenga chakula pale. Alikuwa hajaoa yule kijana. Tukawa tumekula chakula, tumemaliza kula chakula, akaniambia bana, mimi nahisi tutazungumza zaidi kesho tujuane. Wewe nenda kapumzike na mimi nikapumzike. Yeye akaenda kulala kwake na mimi nikaingia kulala kwangu kwenye chumba ambacho alinipa. Basi nimelala mule huku na sasa hivi siwezi kufanya chochote, au huku nilipokuja sipo, nimekosea. Hapo nawaza, nafikiria, natafakari mambo mengi mengi, lakini bado majibu sipati. Basi kesho yake asubuhi palipokucha, mimi nikawa nimeamka. Nilipoamka nikawa nimechukua ufagio, nikamsaidia yule bwana kufagia uwanja, tukaanza kuishi kama familia na yule bwana ndani ya muda wa mwezi mmoja, mwezi mzima uliisha, mimi niko pale naishi na yule bwana kama familia, na kwenda kwa baba yake tunamsalimia, tunarudi, imetokea kuna shida hiki na hiki na hiki, tunasaidizana. Sasa baada ya ule mwezi kuisha, kilichokuja kunitokea, nilijikuta siku moja, kwanza siku moja nilikuwa nimelala, siku hiyo hiyo nilikuwa nimelala, siku ya tukio sasa, usiku mida kama ya saa 9 nikasikia kuna miungurumo ya radi inapiga, nikasikia kuna milio ya bundi wanalia, milio kama ya hawa ndege wanawaita, kuna hawa ndege wanawaitaga kunguru, milio ya kunguru usiku. Sasa nikawa najiuliza kunguru wa usiku vipi? Hawa kunguru wanaolia usiku wanatokana na nini? Nikatoka nje. Nilipotoka nje kusimama kuangalia mazingira yale, naona mazingira mbona kama hamna kitu chochote. Ile hali tena haitokei tena, sisikii tena miungurumo ya radi wala miungurumo ya bundi sijui na nini, sisikii. Nikarudi ndani. Niliporudi ndani zile kelele nikazisikia tena. Kwa hiyo nikajua tu hapa hizi kelele zitakuwa haziko mbali, huyu anayenichezea yuko hapa hapa ndani. Nikainama chini ya uvungu, nikachukua fimbo yangu, nikatoka nao mpaka nje. Nilipotoka nao mpaka nje, ile fimbo nikaisimika katikati ya mlango. Alafu nikachukua mimi tochi, nikatoka nikaanza kuzunguka na ile tochi. Ile fimbo nimeisimika katikati ya mlango ni kwa nini? Kwa sababu kama kuna mshirikina ambaye yuko ndani ama kuna mtu ambaye ana nia mbaya ya kutaka kuniwekea kitu mlangoni au kutaka kupita njia ile ile ya mlangoni, ashindwe. Ina maana pale nimeweka uzio, ule mlango hauonekani. Nikatoka nikaanza kuzunguka na mulika, lakini sasa ile fimbo ina nguvu.
Ila sasa mimi nikizungumza maneno yangu yale kwa ajili ya kuiamsha ile nguvu iliyoko kwenye fimbo niitumie, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nikawa ni mdhaifu, kuna kitu ninacho mimi, udhaifu wangu ni kitu gani? Sasa nikawa nashindwa kuelewa udhaifu wangu pale ni nini. Ile milio nikaanza tena kuisikia kwa nje baadaye. Nikazunguka, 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 namulika, sioni kitu kwenye miti, sioni kitu. Ikabidi nirudi, nikachomoa fimbo yangu, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikaa nimeketi. Nimeketi pale sasa kwenye godoro na nawaza, hivi vitu hivi vinavyonitokea mbona sio vitu vya kawaida? Sasa kitu kilichokuja kunitokea pale sasa, alitokea babu ambaye alinipatiaga nguvu Kigoma, yule aliyenipatia ile fimbo, anaonekana akiwa na ghadhabu haswa. Yule babu baada ya kunitokea alinipulizia hewa fulani, yaani pasina kujiandaa, pasina kufanya chochote. Yule babu alivyotokea tu akachama mdomo wake akanipulizia hewa fulani. Ile hewa aliyoitoa kwenye mdomo wake ilikuwa ni hewa ambayo ni chafu, yaani yule mzee alikuwa ananuka mdomo, alitoa harufu hiyo, akanipulizia hiyo hewa, yaani mpaka nikapaliwa, nikaanza kukohoa, nikakohoa, nikakohoa. Sasa kumbe kile kitu alichoniletea yule mzee, ile ilikuwa ni power ambayo ilikuja kunirudishia uwezo wangu wa kuweza kuzungumza, kuzitamka yale maneno, kutamka yale maneno ya kishirikina na akaweza kufanya kazi. Nikajikuta nime lose control, nikachukua fimbo yangu nikaikita chini kwa nguvu mpaka nikatoboa ile ardhi ya pale ndani, nikapotea. Nikajikuta kwenye msitu fulani, ni msitu, kimsitu fulani kinene kinene, yaani nili lose control kwa muda huo, nikajikuta ninapiga kelele za hatari. Zile kelele huwezi amini, baada ya kumaliza kupiga zile kelele, jasho likaanza kunitiririka, nikajikuta nguvu zinaniisha tu, nikadondoka chini. Niko porini sasa, nikadondoka chini. Lakini sasa nilivyodondoka chini sikuzimia, ila nguvu tu ziliniisha, yaani viungo vyangu vikaa havina nguvu. Fimbo imeanguka huko na mimi nimeanguka huko. Sasa nikaanza kumuhisi vibaya mzee, pengine ile nguvu aliyokuja kunipulizia hiyo hewa chafu alioniletea pengine ni ndo hii na inaninyong'onyeza hivi. Hapana. Niko nimelala chini, kwa mbali nikamuona anakuja fisi. Yule fisi nilivyomtizama nikamfananisha na yule fisi ambaye mimi nilikuwa nikimtumia kwenye safari zangu. Alivyokuja yule fisi mpaka pale, akaja akasogea. Sasa mimi nikawa namwangalia na yeye ananiangalia, ila kumtizama vizuri yule fisi, macho yake hayakuwa macho ya fisi, yale macho ni ya binadamu. Yaani nilivyoangalia kile kiini kwenye jicho nikagundua huyu sio fisi, huyu ni binadamu. Pale pale nikamuuliza, wewe ndo unanifanyia hivyo? Yule fisi huwezi amini, alianza kuzungumza, akaniambia hapana, sijakufanyia hivi mimi. Mimi ni mlinzi wa hili pori. Sisi ni moja kati ya walinzi ambao tunalinda hili eneo. Wewe huku umefuata nini? Anazungumza na mimi sasa. Mimi nikamwambia, mimi kiukweli unavyoniona hapa sina nguvu, sina chochote kile cha kufanya. Kiukweli mimi ni mshirikina, pengine na wewe unaweza ukawa ni mshirikina mwenzangu, au ni mtu ambaye umelaaniwa, labda umetupiwa kitu. Yule fisi akaniambia, bana, mimi ni binadamu kama wewe, sema hapa tu nipo kwenye umbile la fisi, na sauti anayoitoa ni sauti ya mdada. Akaniambia mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia, hili pori hutakiwi kuwepo, kwa sababu wakija kukukamata walinzi wengine kwenye hili pori wanaolinda hii mipaka watakuja kukuingiza kwenye shida. Basi sasa baada ya kuniambia vile, nikamwambia kwa unanisaidiaje? Yule fisi alinisogelea mpaka pale, akanyanyua mguu wake wa kulia akanikanyaga kifuani. Alivyonikanyaga kifuani, kilitokea kitu kama moto, kama joto, yaani mguu wake ulichemka. Ulivyochemka, lile joto likaniingia kwenye kifua.
Nilivyoniingia kwenye kifua nilipaliwa kulingana na ile hali ambayo ilinikuta kule mzee kunipulizia ile hewa, nikajikuta natema vitu vyeusi. Sijui mimi ni nini yani mimi sielewi yani ni vitu gani vile. Nakohoa na napaliwa, yani nilipaliwa nikatema vitu vyeusi. Nikatema vile vitu pale vyeusi. Nikuja kuinuka sasa kushika vile vitu hivi, ni vitu ambavyo vinateleza alafu ni vyeusi. Sasa nikashinda kuelewa hivi ni vitu gani. Ile fisi baada ya kumaliza pale akaondoka.